Kapu la magoli, habari yako?
Safi kabisa.
Mpira umeushuhudia, hongera kwa ushindi.
Shukran sana, asante. Ndio.
Ila kapu mbona kama halina nguvu hii? Magoli sio ya kutosha humo, eh?
Kapu halina nguvu, na kwa sababu hata mechi zenyewe unaziona jinsi tunavyozicheza, kwa hiyo lazima kapu linakuwa halina nguvu. Magoli tunapata yani ya kusuasua. Naam.
Ukisema magoli ya kusuasua unakuwa na maana gani kapu la magoli?
Yaani kwamba ushindi wetu tunapata ushindi mwembamba, yani naam, yani tunashinda, yani wanasema tunashinda lakini hatuna furaha.
Hamridhiki nao.
Yeah.
Shida ni nini?
Nashindwa kufahamu zaidi shida za nini ambapo yani kivumbi gani ambacho kimeikuta Simba, yani unashindwa hata kuelewa. Unaweza kusema kuna watu wanalalamika, wanasema uongozi, kuna watu wanasema wachezaji, kuna watu wanasema makocha. Kwa hiyo kila mtu ana lake, lakini ni kwamba ni upeo tupo ambao umetupitia ambao unatuumiza sana. Yeah.
Pengine performance ya leo ilikuwaje? Ilikuwa chini sana, katikati ama juu?
Performance ya leo naona ilikuwa iko juu, kwa sababu ukisema katikati tutakuwa unakosea, kwa sababu mpaka wachezaji wamepambana mpaka tunapata alama tatu na magoli mawili, ukisema iko chini na utakuwa unakosea. Performance kubwa na vijana wameonyesha mpira ni jinsi gani Mgunda anajua kuwatumia wachezaji wazao au watoto wadogo, anajua jinsi gani ya kuwatumia. Yeah.
Bwana, tumeona mashabiki wa Simba wamefika kwa namba ndogo sana hapa siku ya leo. Unafikiri shida ni nini? Ama nyie mnaofika ndo wale ambao semaji aliwaita?
Siku zote kwenye mpira wapo mashabiki tunagawanyika, tuko mashabiki wa aina tatu. Kuna mashabiki maandazi, kuna mashabiki lialia wale na mashabiki wa saizi ya kati. Sasa kuna wale wa saizi ya kati wakiona mechi kama hizi na wale mashabiki maandazi waga wanashindwa kutokea kwenye ground kama timu inafanya vibaya. Lakini mashabiki lialia ambao yani ni yeye ni mwanachama na ni shabiki wa Simba na anajua mpira, hawezi kuiacha timu yake. Sio iwe Simba, iwe Yanga, iwe timu ya aina yoyote, huwezi kuiacha timu yako kwa sababu hichi ni kipindi ambacho tunapitia, ni kipindi cha mpito, lakini kitakaa sawa. Na kitakapokaa sawa utaona hata wale mashabiki maandazi wanarudi tena na utaona mashabiki wanajazana uwanjani kwa wingi tu.
Bwana, tumeona leo Mwalimu Juma Mgunda amekuja na ingizo la vijana. Kwako hii unaizungumzia?
Hii ndio professional ya Mgunda. Mgunda kwanza anajua kuongea na wachezaji, Mgunda anajua kuwashawishi wachezaji. Kwa hiyo umeona akawapa nafasi watoto na wameonyesha kitu, na unaona kabisa watoto wamepiga mpira mwingi kabisa mpaka wenyewe tunashangaa mbona timu yetu leo imecheza vizuri sana. Lakini kila kocha anakuwa na falsafa zake. Hizi ndio falsafa za Mgunda. Mgunda yani mchezaji yoyote anamwamini, yani mchezaji yuko kwenye timu au anamwamini, na mchezaji siku zote unavyomwamini na yeye anajiaminisha. Ndio hicho kilichotokea leo. Yeah.
Pengine ushaanza kuiona tofauti ya Mwalimu Benchikha na Mgunda?
Tofauti ya Benchikha na Mgunda ukiangalia tu unaona, kwa sababu Benchikha yeye alikuwa anatumia majiant na wachezaji wake ambao walikuwa wanaamini ni wale wakubwa, unaona kabisa. Lakini Mgunda yeye ni mixer, anachanganya. Ni kwamba yeye amejilipua tuweze kusema, na kama amejilipua na wale waliojilipua nao wanamlipa. Alafu vile vile unaweza ukasema upande mwingine labda kutokana na majeruhi ya wachezaji ambao walikuwepo, kwa hiyo haikuwa na namna kuwatumia hawa watoto. Yeah.
Pengine nataka uniambie mchezaji gani katika rika hili ambalo umelizungumzia vijana ambaye amecheza kwa kiwango mpaka amekuvutia?
Bwana, kiufupi naona wote wameperform vizuri.
Umefurahishwa na nani leo?
Nashindwa hata kumchambua mmoja mmoja, wote wamecheza vizuri yani, na ndio maana tumepata alama tatu.
Unafikiri ni wakati sahihi sasa wa mwalimu kuendelea kuamini vijana?
Kwa sababu tuko katika msimu wa mwisho na tunamalizia, akiwaamini naona itakuwa vizuri zaidi kwa sababu wanacheza yani kitimu zaidi. Yani kwa hiyo kama ataamua kuwatumia, basi naamini katika hizi mechi ambazo zilizobakia hatuwezi kurudi nyuma. Nafasi ya pili ambayo tunaigombania sisi leo hii, basi tunaweza tukaipata. Yeah.
Bwana, katika hili kapu lako la magoli Fred amedumbukiza goli leo.
Yeah.
Hii imekuwa mfululizo sasa kwa Fred.
Fredi tuseme amekuja kipindi ambacho Simba iko hoe hahe, lakini Fredi ni ile ni mali. Yaani mashabiki tu wanaweza wakanikataa wengine, lakini anajua nini semaji mwenyewe alisema.
Na mlishauriwa na nani? Okay.
Kwa hiyo yani Fredi mimi naweza nikasema ile ni mali, isipokuwa tu amekuja kwenye Simba ambayo inajitafuta, Simba ambayo ni ngumu. Kwa hiyo anaweza akapata nafasi ambayo anatumia nguvu nyingi sana, lakini anakuja anashinda. Lakini watu wengi wanashindwa kumuelewa kwa sababu ya upatikanaji wake wa magoli. Yeah.
Kwa namna unavyozungumza inaonekana mmeshinda lakini hamjafurahishwa na performance ya timu. Wanasema ukweli umweka mtu huru.
Sasa hiyo ni kutokana na mwenendo wa timu unavyoenda. Sisi hatuna furaha kwa sababu si furaha yetu msimu huu kwa tuchukue ubingwa. Sasa tushatoka kwenye hiyo kuchukua ubingwa.
Na haya matokeo pengine ni mmeshinda mkiwa mna lengo la kuendelea kwenye kugombania ubingwa ama kushika ile nafasi ya pili ambayo inaonekana kama Azam FC amewakalia kooni.
Hapa kikubwa mimi naona tupambanie tu nafasi ya pili, labda kwenye kusema yani ubingwa.
Umetupa taulo kaka.
Yani naona kama bado tuna gap kubwa sana. Yani labda Yanga apoteze, yani sijui apoteze vipi yani, lakini ukiangalia naye Yanga anauhitaji ubingwa. Alafu ukiangalia na sisi mechi ambazo tulizopoteza zimetufelisha kiasi hiki ambacho mpaka leo hii tunatamani tufike hata hii nafasi ya pili. Kwa sababu katika hii misimu miwili iliyopita Simba ilikuwa haifikirii kwetu kugombania nafasi ya pili. Simba ilikuwa inafikiria ubingwa unajua. Lakini tunakuja tunaachwa kwenye nafasi ndogo tu na Yanga katika hii misimu miwili. Lakini huu msimu huu wa tatu huwezi amini sasa hivi tunaitamani nafasi ya pili tuchukue. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba msimu huu tuko lose tofauti na misimu miwili ambayo iliyopita.
Bwana, barua mmeipokea kutoka kwa mtani?
Barua kutoka kwa mtani.
Tetesi zinasema mtani huenda akatuma barua kwenu.
Yaani barua kwamba anataka nini?
Kuna vitu anavihitaji kutoka kwenu. Vitu muhimu.
Inawezekana kama labda katuma uongozi na watakuwa wanazo taarifa, lakini mimi kama shabiki bado hazijanifikia na sijajua. Ni propaganda tu ambazo zinaendelea mitandaoni, tunabaki kusoma tu zile message na watu wanavyoandika kule basi, lakini mimi binafsi bado sijaona.
Na ikitokea mko tayari.
Uongozi ndio unajua, mimi katika hilo litakuwa gumu sana kulijibu.
Watu wanasema huenda miamba ikang'oka.
Kama uongozi utaamua basi sisi mashabiki hatuna la kufanya hapo, ni kusupport kile ambacho kinachofanyika. Kama kuna miamba inataka kungoka.
Hata kama wanahitaji rasta pia mko tayari kuacha.
Mimi nimesemaje katika swala hili, na uongozi ndio utawajibika. Yaani kama kuna mchezaji wanamhitaji labda na uongozi wameridhia, wanaona kabisa anahitajika aende, basi anaweza akaenda. Hii Simba imezaliwa kabla hao wachezaji ambao wapo sasa hivi. Kwa hiyo Simba itakuwepo na itaendelea kuwepo. Atakayeingia anaingia na atakayetoka anatoka, watu wengine wataingia, bado Simba itaendelea kuwepo. Yeah.
Shukrani sana kaka.
Asante.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.